Kanisa.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
Are you excited to be in the house of the Lord?
Umefurahi kuwa nyumbani mwa Bwana?
Hallelujah, hallelujah. I'm happy to see you
Haleluya. Nafurahi kukuona
since last week.
tangu Jumapili iliyopita.
I thank you for coming.
Asante sana kwa kuja.
Thank you for those who have been here maybe 3 months ago or 4 months ago.
Kwa wale ambao pengine wamekuwepo tangu miezi mitatu au iliyopita, lakini mko hapa tena kuabudu na sisi.
But you are here again to worship with us. Hallelujah.
Haleluya.
You are blessed.
Mmebarikiwa.
Let us pray.
Na tuombe.
Our Heavenly Father, we glorify your name, O Lord.
Baba yetu wa mbinguni, tunatukuza jina lako.
We are at your presence.
Tuko katika uwepo wako.
We are ready to listen from you.
Tuko tayari kusikia kutoka kwako.
I ask Holy Spirit,
Namuomba Roho Mtakatifu
through me and my interpreter,
kupitia mimi na mkalimani wangu tukazungumze na watu wako
to speak to your people. Help them with your word, O Lord.
kwa ajili ya neno lako Bwana.
In the name of Jesus, I pray.
Katika jina la Yesu Kristo ninaomba.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I thank God for today.
Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya leo.
I thank God for today.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya leo.
Are you ready to listen from the Holy Spirit?
Uko tayari kusikia? Uko tayari kusikia kwa Roho Mtakatifu?
Hallelujah.
Haleluya.
The title today
Kichwa cha somo cha leo
is The Ministry of Angels.
kinasema huduma ya malaika.
The Ministry of Angels.
Huduma ya malaika.
Hallelujah.
Haleluya.
The Ministry of Angels.
Huduma ya malaika.
And I'll start with the meaning of the word angel.
Nitaanza na maana ya neno malaika.
This word is originated from the Greek word
Neno hili linatokana na neno la Kiyunani ambalo ni angelos.
angelos. Angelos is a Greek word.
Neno angelos ni neno la Kiyunani
In Hebrew, they called it malak.
na kwa Kiyahudi wanaita malak.
Malak in Hebrew or Arabic.
Kiarabu au Kiyahudi inaitwa malak.
That's why in Swahili we call it malaika.
Na ndio maana kwa Kiswahili tumetohoa inaitwa malaika.
I think its origin is from Hebrew or Arab.
Na nadhani tumetoa hii katika lugha ya Kiyahudi au Kiarabu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, angels are the messenger of God.
Kwa hiyo malaika ni watumwa au wajumbe wa Mungu.
Angels are messengers of God
Malaika ni wajumbe wa Mungu
and minister to man.
ili kumhudumia mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
They are messengers of God
Ni wajumbe wa Mungu na wanamhudumia mwanadamu.
and they minister to man. So today, we look at the holy angel.
Kwa hiyo leo tutamwangalia malaika mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we have evil angel,
Kwa sababu wapo malaika ambao ni wa uovu na tunao malaika ambao ni watakatifu.
we have holy angel. Let us open from the book of Deuteronomy chapter 33, verse 2.
Tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 33 mstari wa 2.
Deuteronomy chapter 33, verse 2.
Kumbukumbu la Torati ile sura ya 33 mstari wa 2.
The Bible says,
Biblia inasema,
He said, the Lord came from Sinai and dawned over them from Seir. He shone forth from Mount Paran. He came with myriads of holy ones from the south, from his mountain slopes.
akasema Bwana alitoka Sinai akawaondokea kutoka Seiri, aliangaza katika kilima cha Parani, akaja Meribath Kadeshi. Upande wake wa kuume palikuwa na sheria ya moto moto kwao.
Hallelujah. So we are talking about the holy angels.
Haleluya. Na hapa anazungumzia kuhusiana na malaika watakatifu.
But the book of Revelation chapter 12 verse 9,
Lakini kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9,
the Bible is talking about the evil angels.
Biblia inazungumzia kuhusiana na malaika wa uovu.
Let me read from Revelation 12
Tusome katika Ufunuo wa Yohana sura 12 mstari ule wa 9.
verse 9. The Bible says,
Biblia inasema,
the great dragon was hurled down, that ancient serpent called the devil, or Satan, who leads the world astray. He was hurled to the earth, and his angels with him.
yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, Na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Hallelujah.
Haleluya.
So as I said before,
Kwa hiyo kama nilivyosema awali, malaika ni wajumbe wa Mungu na ni watumishi wa Mungu.
angels are messengers of God, and they are servants of God. Also, I can check it from Hebrew chapter 1, verse 14,
Pia tunaweza tukasoma katika Waebrania sura ya 14
that these angels are ministering spirit
kwamba hawa ni roho ambao ni wanahudumia.
sent to save those who will inherit salvation.
Sorry, come again.
Sent to save those who will inherit salvation.
Wametumwa kwa ajili ya kuwatumikia wale ambao wamerithi wokovu.
That is from the Hebrew chapter 1, verse 14. You may read it.
Hiyo imetoka katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14.
Hebrew chapter 1, verse 14.
Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14.
You may read it in Swahili.
Sawa. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaourithi wokovu?
Hallelujah.
Haleluya.
So today we are talking about the angel of the Lord,
Kwa hiyo leo tutazungumzia kuhusu malaika wa Bwana,
specifically holy angels
hasa malaika ambao ni watakatifu,
who are ministering before the Lord.
ambao wanatumika mbele za Mungu, ambao ni wajumbe wa Mungu, ni watumishi wa Mungu,
They are the messenger of God. They are the servant of God. And sometimes they are ministered to a man,
na wakati mwingine wanamhudumia mwanadamu wakitumwa na Mungu mwenyewe.
but sent by God himself. Hallelujah.
Haleluya.
Sent by God himself.
Wametumwa na Mungu mwenyewe.
And from the book of Psalm,
Na kutoka katika kitabu cha Zaburi
we can also read about these angels
tunaweza kusoma pia kuhusu habari za hawa malaika.
from Psalm 103,
Zaburi sura ya 103
verse 20 to 21.
mstari wa 20 mpaka 21.
Psalm 103,
Zaburi 103
verse 20 to 21.
mstari ule wa 20 mpaka 21.
The Bible says, "Praise the Lord, you his angels, you mighty ones who do his bidding, who obey his word.
Biblia inasema,
Praise the Lord, all his heavenly hosts, you his servant who do his will."
mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
So as we have seen here,
Kwa hiyo kama tulivyoona hapa, hawa ni wajumbe wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu, lakini
these are messenger of God. These are servant of God. But we are the one. As a Christian, we are the one.
sisi kama Wakristo, sisi ndio ambao ndio tunatakiwa kutangaza Injili na sio malaika, na sio kuwasubiri malaika.
We are supposed to spread the gospel, not the angels. Not waiting on angels. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So let us go to the angels' creation.
Haleluya. Kwa hiyo tuwaite malaika uumbaji.
Hallelujah. Let us go to the angels' beginning or creation, the day God created them.
Haleluya. Sasa tuangalie namna ambavyo waliumbwa.
In our Bible, if you read it from the book of Genesis,
Katika Biblia yetu ukisoma kile kitabu cha Mwanzo,
you can see the creation of God.
tunaweza tukaona uumbaji wa Mungu,
But you cannot see clearly when these angels were created by God.
lakini hatuoni hasa ni wakati gani malaika hao waliumbwa.
Let us check from the book of Job.
Tuangalie kile kitabu cha Yohana,
Job 39, 38. Job.
kitabu cha Ayubu.
Job 38, verse 4 to 7.
Ayubu sura ya 38 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Job 38, verse 4 to 7, I read.
Anasoma
"Where were you when I laid the earth's foundation? Tell me if you understand. Who marked off its dimensions? Surely you know. Who stretched a measuring line across it? On what were its footing set? Or who laid its cornerstone? While the morning stars sang together and all the angels, Hebrews, the Son of God, shouted for joy."
Ayubu sura ya 38 mstari wa 4 mpaka wa 7. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake?
Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni? Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
So this implies that
Hii inaonyesha
angels were created
kwamba malaika waliumbwa
before God created this physical world.
kabla Mungu hajaumba ulimwengu huu.
That's why in the Garden of Eden,
Ndio maana yeye ni Mungu wa mbinguni.
we saw Satan
Tuliona shetani
tempting Adam and Eve
akiwadanganya Adam na Hawa
to disobey God.
ili wasimtii Mungu.
So these angels were there.
Kwa hiyo hao malaika walikuwepo, malaika walio wema na malaika walio waovu walikuwepo kabla mwanadamu hajaumbwa,
Good angels and bad angels were there before the creation of man. Were there before the creation of this world.
walikuwepo kabla ya uumbaji wa ulimwengu huu,
They are not made by dust like you.
na hawajaumbwa kama mimi na wewe.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So let us go and see the organization of holy angels.
Na tuangalie sasa mpangilio wa malaika hawa ambao ni watakatifu.
Organization of holy angels.
Na sasa tunaenda kuangalia mpangilio wa malaika hawa walio watakatifu.
Are this messenger of God.
Hawa wajumbe wa Mungu ni wajumbe wa Mungu.
They are messenger of God. God is very organization.
Mungu ni mwenye mpangilio.
Hallelujah.
Haleluya.
God puts things in order.
Mungu anaweka vitu katika utaratibu, anapangilia vitu katika utaratibu.
Arrange things in order. So you are supposed to be a man of order.
Kwa hiyo nao unapaswa kuwa mtu wa utaratibu.
Hallelujah. In our scripture, we can see the order, we can see the organization, also you can see the ranks among angels.
Haleluya. Katika maandiko yetu unaweza ukaona utaratibu, unaona mpangilio, unaweza kuona pia vyeo kati ya malaika.
Hallelujah.
Haleluya.
If you read from the book of Matthew 26,
Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura 26 mstari wa 53, tunamwona Yesu
53, we saw Jesus at the Garden of Gethsemane.
akiwa kule kwenye bustani ya Getsemane.
It was a tough time for Jesus.
Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa Bwana Yesu,
But he said, they wanted to arrest Jesus.
lakini akasema walitaka kumkamata Bwana Yesu, na Yesu akawaambia,
And Jesus told them, I have a legion of angels.
ninayo majeshi ya malaika, ninayo majeshi ya malaika,
I have a legion of angels. Thousand upon thousands.
maelfu juu ya maelfu, ni wengi sana kwa ajili ya kunilinda mimi.
There are so many to protect me. They could come here and protect me.
Wangeweza kuja hapa na kunilinda,
But because of this noble,
sitawatumia.
hallelujah.
Haleluya.
If you see the Roman Legion,
Ukiona majeshi ya Kirumi,
the one legion consisted of 6,000 men.
samahani, ni majeshi ya malaika ya Kirumi, wanajeshi wa Kirumi,
Roman soldiers. Roman soldiers.
wanajeshi wa Kirumi
One group of legion
ni group, kikundi chao kimoja cha wanajeshi
consisted of 6,000 people.
ilijumuisha wanajeshi 60,000,
Strong men, 6,000.
wanaume wenye nguvu 60,000.
Hallelujah. And Jesus was telling them,
Haleluya. Na Yesu alikuwa anawaambia,
I can ask
ninaweza kuomba
12 legion.
makundi 12,
So it was more than 70 something thousand
ni zaidi ya makundi ya 70,000 ya malaika.
of angels. But Jesus said,
Lakini Yesu akasema, ngoja nisubiri.
let me wait. Hallelujah.
Haleluya.
To finish this noble task.
Niimalize kazi hii ya heshima na utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, in our Bible, we can see the ranks of angels.
Katika Biblia yetu tunaweza kuona vyeo vya malaika au mpangilio wa malaika, na mmoja wao
We can see the organization of angels. The one of them, we call them hosts.
wanaitwa majeshi.
Hosts.
Majeshi.
So we can see from the book of Psalm 103,
Tumeona katika kile kitabu cha Zaburi 103
verse 21.
mstari ule wa 21.
The Bible says, Psalm 103,
Biblia inasema, Zaburi 103 mstari wa 21, Biblia inasema,
verse 21, the Bible says, praise the Lord, all his heavenly hosts, you his servant who do his will.
mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake.
Hallelujah. So when we are talking about hosts,
Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia majeshi
we are talking about a very large number.
tunazungumzia Idadi kubwa sana,
Very great number.
namba kubwa sana.
A multitude of holy angels.
Ni makundi ya malaika watakatifu.
This is the one of the holy angels.
Hawa ni mojawapo ya wale malaika watakatifu,
Our Bible calls them hosts.
na Biblia inawaita majeshi.
Another name is sons of God.
Jina lingine ni wana wa Mungu.
Sons of God.
Wana wa Mungu.
But in some Bible translation,
Na lakini katika baadhi ya tafsiri za Biblia
they are using angels, the name angel,
wanatumia neno malaika
or they are using the word sons of God.
au wanasema wana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
From the book of Job, chapter 1, verse 6,
Katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 6,
and also Job chapter 2, verse 1.
lakini pia katika Ayubu
I'll read
sura ya pili mstari wa kwanza.
Job chapter 1, verse 6.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa 6
Job chapter 1, verse 6 says,
inasema,
"One day the angel or sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan, means accuser, also came with them."
ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
Hallelujah. So these are the sons of God.
Haleluya. Kwa hiyo hawa ni wana wa Mungu.
Job chapter 2, verse 1, it says,
Na Ayubu ile sura ya pili mstari wa kwanza inasema,
"On that day the angel, or Hebrew, the Son of God, came to present himself before the Lord, and Satan also came with them to present himself before him."
tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana.
So the word sons of God,
Kwa hiyo neno wana wa Mungu
they were created by God.
ina maana wameumbwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
They were created by God.
Waliumbwa na Mungu.
So we are also created by God.
Hata sisi tumeumbwa na Mungu.
We are sons and daughters of God.
Sisi ni wana na mabinti wa Mungu.
So sons of God, I mean angels, and you and me, we are also sons of God.
Kwa hiyo wana wa Mungu au malaika na mimi na wewe, na sisi pia ni wana wa Mungu.
So together, we worship God.
Kwa hiyo kwa pamoja tunamwabudu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Together we worship God.
Pamoja tunamwabudu Mungu.
So another name of angels is Holy One.
Na jina lingine la malaika ni walio watakatifu.
Holy One from the book, from same book of Job,
Katika kitabu hiki cha Ayubu
chapter 5 verse 1.
sura ya 5 mstari wa kwanza,
Job chapter 5 verse 1.
sura ya 5 mstari wa kwanza.
It says, "Call if you will, but who will answer you? To which of the holy ones will you turn?"
Haya, ita sasa, je, yupo atakaye kujibu? Nawe utamwelekea yupi katika hao watakatifu?
Hallelujah.
Haleluya.
They are called the holy ones.
Wanaitwa walio watakatifu.
Also, if you go to the book of Daniel chapter 8,
Ukienda pia katika kile kitabu cha Danieli sura ile ya 8
verse 13.
mstari wa 13.
Daniel chapter 8, verse 13.
Danieli sura ya 8 mstari wa 13.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Then I heard a holy one speaking, and another holy one said to him, How long will it take for the vision to be fulfilled? The vision concerning the daily sacrifice, the rebellion that caused desolation, and the surrender of the sanctuary and of the host that will be trampled underfoot."
ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi?
Hallelujah. So this one, they are called the holy ones
Haleluya. Kwa hiyo hawa wanaitwa watakatifu
because they are characterized by purity,
kwa sababu pamoja wana ule usafi ndani yao,
integrity,
ya uadilifu na utakatifu.
and holiness. Hallelujah. We call them holy
Haleluya. Tunawaita watakatifu
because we've already seen the others who disobeyed God
kwa sababu tumeona kuna wengine ambao walimkaidi Mungu na wakamfuata Shetani, yule ambaye ni mshtaki.
and followed Satan, accuser. But these holy ones,
Lakini hawa walio watakatifu
their integrity,
Uadilifu wao, utakatifu wao, usafi wao
their holiness, their purity is unquestionable before God.
ni kitu ambacho Mungu hatilii shaka hata kidogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Also, God is calling us
Pia Mungu anatuita sisi tuwe watakatifu, tuwe watu wenye uadilifu.
to be holy, to be a people of integrity. Hallelujah.
Haleluya.
To have a life that is full of, to have a purity life.
Tuishi maisha ya usafi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Another name of angels is minister or servants.
Jina lingine la malaika ni watumishi au watumwa.
Minister or servants.
Watumishi au watumwa.
From Psalm 103, verse 21,
Kutoka Zaburi sura ya 103 mstari ule wa 21, Biblia inasema,
the Bible says, "Praise the Lord, all his heavenly hosts, you his servant who do his will."
Zaburi 103 mstari wa 21, mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake.
So these are serving before the Lord.
Kwa hiyo hawa wanatumika mbele za Mungu.
These are the God's servants.
Hawa ni watumishi wa Bwana.
God sent them here and there
Mungu anawatuma hapa na pale ili kufanya kazi yake.
to do his job. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Another name of angels, cherubim.
Jina lingine la malaika ni makerubi.
Cherubim.
Makerubi.
These are the mighty angels of God.
Hawa ni malaika wale wakuu wa Mungu.
Cherubim are the mighty angels of God.
Makerubi ni malaika wakuu wa Mungu.
Let us read from the book of Genesis 3, verse 24.
Tusome kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24.
Genesis chapter 3, verse 24.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24.
Second King 19,
Na Wafalme wa Pili sura ya 19
verse 15.
mstari wa 15.
Let us start from the Genesis.
Tuanze na kile kitabu cha Mwanzo.
The Bible says,
Biblia inasema,
after he drove the man out, he placed on the east side, or placed in front of the Garden of Eden, cherubim and a flaming sword flashing back and forth to guard the way to the tree of life.
basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Hallelujah. So these mighty angels of Lord,
Haleluya. Kwa hiyo hawa ni malaika wakuu wa Mungu.
we are this Garden of Eden,
Walikuwepo katika hii bustani ya Edeni wakiulinda ule mti wa uzima ili mtu yeyote asije akaugusa tena.
protecting that tree of life, that nobody will touch it again. Hallelujah.
Haleluya.
So let us read from the 2 King 19,
Tusome katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19
verse 15.
mstari ule wa 15.
And Hezekiah prayed to the Lord, O Lord God of Israel, enthroned between the cherubim, you alone are God over all the kingdom of the earth. You have made heaven and earth.
Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi, wewe, naam wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia, wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
So these are the cherubim,
Kwa hiyo hao ndio makerubi,
the mighty angel of God.
malaika wakuu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Another type of angels are seraphim.
Aina nyingine ya malaika ni maserafi.
Seraphim, or others call them seraphs.
Maserafi au wengine wanaita maserafi.
Hallelujah.
Haleluya.
So you can see this from the book of Isaiah alone,
Tunaona hili katika kitabu cha Isaya pekee
chapter 6, verse 1 to 6.
sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Isaiah chapter 6,
Isaya sura ya 6
verse 1 to 6.
mstari ule wa kwanza mpaka wa 6.
They are talking about seraphim.
Wanawazungumzia hawa maserafi.
Let me read.
Atasoma.
In the year that King Uzziah died, I saw the Lord seated on a throne, high and exalted, and the train of his robe filled the temple. Above him were seraphs, each with six wings. With two wings they covered their faces, with two they covered their feet, and with two they were flying. Verse 3. And they were calling to one another, "Holy, holy, holy is the Lord Almighty. The whole earth is full of his glory."
At the sound of the voice, the doorposts and the thresholds shook, and the temples filled with smoke. Woe to me, I cried, I'm ruined, for I am a man of unclean lips, and I live among people of unclean lips. And my eyes have seen King, oh, the Lord Almighty. Verse 6. Then one of the seraphs live coal in his hand, which he had taken with tongs from the altar.
Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. This is another type of angels
Na hii ni aina nyingine ya malaika kutoka katika hiki kitabu cha Isaya.
from this book of Isaiah. We see these angels worshiping God,
Tunaona malaika wao wakimwabudu Mungu, wakiinua utukufu wake.
recognize His glory. Hallelujah.
Haleluya.
Singing the holiness of God.
Wakiimba juu ya ukuu wa Mungu.
Hallelujah. And the last part we can see they are talking about forgiveness.
Haleluya. Na sehemu ya mwisho unaona anazungumzia kuhusiana na msamaha,
Because this man was living among the sinners.
kwa sababu alikuwa anaishi katikati ya watu walio wenye dhambi
So he saw himself as unclean before the Lord.
na akajiona ni mchafu mbele za Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu,
Because God is holy. If you want to approach God, you have to be holy.
na kama unataka kumkaribia Mungu lazima uwe mtakatifu.
So this prophecy of Isaiah
Na huu unabii wa Isaya
is talking about to be cleansed
inazungumzia kuhusiana na kutakaswa, kwa sababu alikuwa ni mwenye dhambi,
because he was a sinner. So after being cleansed,
na baada ya kutakaswa
so he can be able to go before the Lord.
ili aweze ndipo unaweza kwenda mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Another name of angels,
Jina lingine la malaika
we call them the living creatures.
wanaitwa viumbe walio hai, wenye uhai.
So we can see them from the book of Revelation.
Wanazungumziwa katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
The living creatures.
Viumbe wenye uhai.
In the chapter 4 of Revelation,
Katika ile sura ya 4 ya Ufunuo wa Yohana,
John introduced us four living creatures.
Yohana anatutambulisha kwa hawa viumbe wanne wenye uhai.
Revelation chapter 4, verse 6 to 9.
Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Revelation chapter 4, verse 6 to 9.
Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, also before the throne, there was what looked like a sea of glass, clear as crystal.
Biblia inasema,
In the center, around the throne, were four living creatures, and they were covered with eyes in front and behind. The first living creature was like a lion. Second was like an ox. And the third had a face like a man. The fourth was like flying eagle. Verse 8. Each of the four living creatures had six wings and was covered with eyes all around, even under his wings. Day and night they never stop saying, Holy, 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 holy the Lord God Almighty, who was and who is and is to come. Verse 9. Whenever the living creature give glory, honor and thanks to him who sits on the throne and who lives forever and ever.
na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, Na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hao wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele.
Hallelujah.
Haleluya.
So this is the four creatures before the Lord,
Kwa hiyo hawa ni wale viumbe wenye uhai wanne mbele za Mungu, wakiimba mbele za Mungu, wakimsifu,
singing before God, praising Him, saying, you are holy, you are holy, you are holy.
wakisema ni mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
We have been singing here,
Tumekuwa tukiimba hapa, tukiimba mbele za Bwana
singing before the Lord, that you are holy God, you are holy.
kwamba Mungu wewe ni mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And the last type of angels is the archangels.
Na aina ya mwisho ya malaika ni malaika wakuu.
The archangels.
Malaika wakuu
This is it's like a chief angel.
ni kama malaika mwenye cheo cha juu kabisa.
It occurs only two times in the New Testament.
Inaonekana mara mbili tu katika Agano Jipya.
Hallelujah.
Haleluya.
If you read from the book of First Thessalonians,
Ukisoma katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza,
First Thessalonians,
Wathesalonike wa kwanza
chapter 4,
sura ile ya 4
verse 16 to 18.
mstari wa 16 mpaka wa 18.
So from Thessalonians,
Na kwa kitabu kutoka kwenye maandiko haya
we can see Paul mentioning archangel.
tunaona Paulo akiwataja hao malaika wakuu.
Also from the book of Judah,
Lakini pia imeonyeshwa katika kitabu cha Yuda.
you can see Jude calling Michael the archangel.
Tunaona Yuda akimuita Mikaeli kama malaika mkuu.
So let me read from the book of Thessalonians chapter 4,
Na tusome katika kitabu cha Wathesalonike sura ya 4
verse 16 to 18.
mstari wa 16 mpaka 18.
For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya.
Hallelujah. So you can see the Paul, Apostle Paul,
Haleluya. Kwa hiyo tunaona Mtume Paulo
using the word archangel.
akimtaja huyu malaika mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
But in the book of Jude 9,
Lakini katika kile kitabu cha Yuda sura ile ya 9,
Jude is verse 9. Only one chapter. The Jude, the book of the, with the only one chapter, so you can go direct to verse 9.
Yuda ni Yuda ile sura ya kwanza mstari wa 9, kina sura moja tu.
The Bible says,
Biblia inasema,
but even the archangel Michael, when he was disputing with the devil about the body of Moses, did not dare to bring a slanderous accusation against him, but said, the Lord rebuke you.
lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Hallelujah. So you can see also these archangels.
Haleluya. Kwa hiyo hapa tunaona juu ya hao malaika wakuu.
And some people, they are saying they are more archangels.
Lakini baadhi ya watu wanasema kuna malaika wakuu zaidi ya, lakini kwenye Biblia
But in our Bible, we can see only Michael
tunamuona tu Mikaeli pekee ndo ametajwa.
as archangel.
Ametajwa kama malaika mkuu.
But because people are taken from the book of Daniel chapter 10 verse 13,
Lakini pia kwa sababu watu wameangalia katika kitabu cha Danieli sura ya 10,
that verse is talking about one of the archangels.
Huo mstari unazungumzia juu ya mmojawapo wa hao malaika wakuu.
So some people believe that there are more archangels than Michael.
Kwa hiyo baadhi ya watu wanaamini kwamba wapo malaika wakuu wengine zaidi ya Mikaeli,
It's not the Michael alone.
na si Mikaeli pekee.
But the Bible is our authority.
Lakini Biblia ndiyo mamlaka yetu.
Sometimes you can speculate.
Wakati mwingine tunaweza kufurahia au kusherehekea, tunaweza tukadhania au kujiuliza juu ya mambo fulani.
But when we read from the Bible,
Lakini tukisoma kwenye Biblia,
Paul is talking about the archangel,
Paulo anazungumzia kuhusiana na malaika mkuu
and Jude is talking about the Michael as the archangel.
na Yuda anazungumza juu ya malaika mkuu akimtaja Mikaeli.
Hallelujah.
Haleluya.
So in summary,
Kwa hiyo kwa hitimisho
you can see that we have only one archangel
tunaona kwamba tuna malaika mkuu mmoja tu
called Michael.
anayeitwa Mikaeli.
And since Michael is called one of the chief prince,
Huyu Mikaeli anatambulika kama mmojawapo wa
maybe he is the top.
ni malaika mwenye cheo kikubwa sana.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us go direct to the service of these angels.
Sasa tuangalie huduma za hawa malaika.
We have seen type of angels in the Bible.
Tumeona aina za malaika kwenye Biblia
There are different type of angels in the Bible.
kwamba wapo aina mbalimbali za malaika
And other words are used interchangeably.
na maneno wengine wanatumika kwa kubadilishana.
But here let us see their service.
Lakini sasa tuone huduma yao.
Their service to God, their service to men.
Huduma yao kwa Mungu na huduma yao kwa mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us start with the service to God.
Na tuanze na utumishi wao kwa Mungu.
First, they worship God.
Kwanza wanamwabudu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
We have already seen from the chapter 6, Isaiah chapter 6, verse 3.
Tumeshaona katika ile Isaya sura ya 6 mstari wa 3.
They were there worshiping God,
Walikuwepo pale wakimwabudu Mungu,
crying, holy, holy, holy.
wakilia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
And the whole earth is full of your glory.
Dunia imejaa utukufu wako.
So angels are there to worship God.
Kwa hiyo malaika wapo kwa ajili ya kumwabudu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Also, John saw four creatures
Lakini pia tumeona wale wenye uhai wanne wakisimama mbele za Mungu wakimsifu,
standing before God, praising him, saying, holy, holy, holy,
wakisema mtakatifu, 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 Bwana Mungu mkuu, ambaye alikuwako, aliyeko na atakaye kuwako.
Lord Almighty, who was, and is, and is to come. These angels are worshiping God.
Hao malaika wanamwabudu Mungu.
Hallelujah. So worship is the normal.
Haleluya. Kwa hiyo ibada ndio kawaida. Hatupaswi kuabudu malaika
As we saw it last week,
kama tulivyoona wiki iliyopita
when we are studying the supremacy of Christ.
wakati tunazungumzia juu ya ukuu wa Kristo.
Even angels are worshiping Jesus.
Hata malaika wanamwabudu Yesu, wanamwabudu Mungu.
They are worshiping God. We have seen from this book,
Tumeona katika maandiko haya katika kitabu cha Ufunuo na Isaya wanamwabudu Mungu.
Isaiah and Revelation, angel worshiping God. Hallelujah.
Haleluya.
Angels worship God because He alone is worthy of our praise,
Malaika wanamwabudu Mungu kwa sababu yeye peke yake anastahili ibada yetu.
is worthy of our worship. Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible is telling us that God is jealous
Na Biblia inatuambia Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu.
if you worship something else.
Unapokuwa unaabudu kitu kingine, ukiwaabudu malaika, ukimwabudu mwanadamu, ukiabudu watakatifu zaidi ya Mungu, Mungu ni mwenye wivu sana.
If you worship angel, you worship man, you worship saints other than God, God is very jealous. Hallelujah.
Haleluya.
Another type of service to God,
Huduma nyingine ambayo wanamhudumia Mungu hawa malaika,
they serve as agent of judgment.
wanasimama kama mawakala wa hukumu.
They serve as agent of judgment.
Wanatumika kama mawakala wa hukumu.
These angels execute God's judgment
Hawa malaika wanatekeleza hukumu ya Mungu kwa watu binafsi, kwa mataifa na kwa miji.
to individual people, to nations, and to cities. Hallelujah.
Haleluya.
We can see from these various areas,
Unaona katika maeneo tofauti tofauti
from Genesis 19,
kutoka katika ile Mwanzo sura ya 19, Mungu alituma malaika
God sent angels to destroy the city of Sodom and Gomorrah
ili kwenda kuharibu mji wa Sodoma na Gomora kwa sababu
because they were against God. They were against God.
walikuwa kinyume na Mungu.
We can see also angels
Pia tunaona malaika
carrying God's judgment
wakitekeleza hukumu ya Mungu
with the precise, precise instructions.
kwa maelekezo kamili
In this Genesis 19.
katika hii Mwanzo sura ya 19.
They went direct to this city
Walienda moja kwa moja katika huu mji na wakawasha moto.
and destroyed it. Hallelujah.
Haleluya.
So sometimes when the nations sin against God
Na kwa hiyo wakati mwingine pale ambapo mataifa wakimtenda Mungu dhambi
and sin go before God, you can see some calamities.
na wakitenda dhambi mbele za Mungu, unaweza kuona maafa fulani.
It can be floods, it can be tsunami, cyclones,
Yanaweza kuwa mafuriko, inaweza kawa ni upepo mkali,
it can be fire, it can be earthquakes, destroying cities and locations
inaweza kawa matetemeko, inaweza kawa moto, kiharibu miji na sehemu mbalimbali,
because they are executing God's judgment to these peoples,
kwa sababu wanatekeleza hukumu ya Mungu kwa hao watu, hao wenye dhambi.
to these sinners. Hallelujah.
Haleluya.
Another service to God.
Huduma nyingine walionayo mbele za Mungu
Also, another service to God,
na huduma nyingine kwa Mungu,
they do not on their own,
hawafanyi kwa ajili yao wenyewe,
but at God's instruction.
lakini chini ya maelekezo ya Mungu.
It's God who is sending them.
Ni Mungu ndio anayewaambia na hawafanyi kwa uamuzi wao wenyewe.
They are not acting on their own. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. We can see different examples from the Second King.
Haleluya. Tunaweza kuona mifano mbalimbali.
We'll not read it, but you can read it at your own time.
Hatutasoma, lakini unaweza kusoma kwa wakati wako.
Second King 19.
Wafalme wa Pili sura ya 19.
God sent angels to destroy the power of Assyria.
Mungu alituma malaika kuharibu nguvu ya Waashuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Also, during the David reigns, Lord sent, during the David reign,
Wakati wa utawala wa Daudi,
God sent the angels to destroy Jerusalem.
Mungu alituma malaika kuharibu Yerusalemu.
You can see it from the book of First Chronicles 21.
Unaweza ukaona kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
So, in the book of Revelation,
Kwa hiyo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana
gives more example of angels
kinatoa mifano mingi zaidi juu ya malaika wakitekeleza hukumu ya Mungu.
carrying out judgment of God. Hallelujah.
Haleluya.
So that's why we are supposed to pray for our cities.
Ndio maana tunapaswa kuombea miji yetu.
So that's why we are supposed to pray for our country.
Ndio maana tunapaswa kuombea nchi zetu.
Because when we go against God,
Kwa sababu tunapoenda kinyume na Mungu, tunaabudu mambo mengine.
we worship other things. Calamity can come and wipe out part of the city,
Maafa yanaweza kuja yakaharibu sehemu ya mji,
whether it's a flood or fire.
iwe ni moto, iwe ni mafuriko.
But sometimes God is sending angels
Na wakati mwingine Mungu anatuma malaika ili tuweze kumkumbuka Mungu.
so that they can remember God. You remember the time of Corona,
Unakumbuka kile kipindi cha corona, watu walikuwa wanakufa hapa na pale,
people are dying here and there, but people came to God.
lakini watu walimrudia Mungu.
Remembered God that they don't have any solution.
Baada ya kugundua kwamba hatuna suluhu nyingine, sayansi ilishindwa, lakini Mungu alikuwepo kwa ajili ya kutuokoa.
Science failed, but God was there to rescue them. Hallelujah.
Haleluya.
So in a situation like this,
Kwa hiyo katika hali kama hizi,
if we pray before God,
ukiomba mbele za Mungu,
God will rescue us.
Mungu atatuokoa.
God will save us from destructions.
Mungu atatuokoa na maharibifu.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us go to another part,
Na tuangalie sehemu nyingine,
the angel service to people.
huduma ya malaika kwa wanadamu.
They minister to people, angels.
Malaika wanamhudumia mwanadamu.
We have seen that
Tumeona
God is supreme provider,
kwamba Mungu ndiye mpaji wetu mkuu, ndiye mlinzi wetu mkuu, ndiye mkombozi wetu mkuu, ndiye kiongozi wetu mkuu.
supreme protector, supreme deliverer, supreme guide. Hallelujah. But we have seen God sending angels,
Haleluya. Lakini pia tumeona malaika wanavyomtumikia,
sending angels to
akiwatuma malaika kulinda, kutulinda sisi, kutupa mahitaji, kutuongoza au kutuokoa.
protect us, to provide, to deliver out, to guide people. Hallelujah. So let us see four angelic ministry to man.
Haleluya. Tuone sasa huduma nne za Kwa mwanadamu.
First, angels provide.
Cha kwanza kabisa, malaika wanatoa mahitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
God who gives all men life and breath and everything else. We can read from the book of Acts 17:25.
Unaweza kusoma katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26
That God occasionally uses angels to provide things we need.
kwamba Mungu anawatumia malaika kutupa mahitaji ambayo tunahitaji.
Also, you can see from the book of Luke 22,
Pia tunaona katika kitabu cha Luka sura ya 22
verse 43.
mstari ule wa 43.
Luke 22, verse 43.
Luka sura 22 mstari wa 43.
Angel from heaven appeared to him and strengthened him.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Jesus was going through some difficult situation.
Hapa Bwana Yesu alikuwa anapitia wakati fulani mgumu,
So we see here, angel appeared
na tunaona sasa malaika anatokea
and give him strength to move forward.
na akamtia nguvu kusonga mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
You can also see Paul
Pia tunamuona Paulo.
from the book of, we can see Paul from the book of Acts 27.
Tunamuona pia Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 27,
That he was going to stand before some leaders,
na alikuwa anaenda kusimama mbele za lile baraza, na malaika wakamtokea, na malaika wakamwambia,
and angels appeared to him. And angels tell him, do not be afraid.
usiogope,
You must stand trial before Caesar.
lazima usimame mbele ya Kaisari.
And God has graciously given you the lives of all who sail with you. Acts 27,
Matendo ya Mitume sura 27
verse 24.
mstari wa 24.
Hallelujah. You may read.
Amen. Akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe.
Hallelujah.
Haleluya.
So, angel was providing.
Kwa hiyo hapa malaika alikuwa anatoa hitaji fulani.
So remember also the story of Elijah.
Pia tunakumbuka ile habari ya Eliya
That angel provided bread and water
kwamba yule malaika alimpatia mkate pamoja na maji akiwa kule jangwani.
in the desert. Hallelujah.
Haleluya.
So angels are there, sent by God to save people, to help people,
Kwa hiyo malaika wapo wametumwa na Mungu ili kuwatumikia watu, kuwasaidia
to help people in a difficult situation.
watu wakiwa katika nyakati fulani ngumu.
Hallelujah.
Haleluya.
From the same Bible you can see
Lakini pia tunaweza kuona
the book of Daniel chapter 3.
katika kile kitabu cha Danieli sura ya 3, unaweza kusoma kwa wakati wako.
You may read it at your own time. You can see the story of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Tunaona habari ya yule Shadrach, Meshach na Abednego
They were rescued from fire.
waliokolewa kutoka kwenye ule moto,
These were the angels of God.
na alikuwa ni malaika wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If God can do supernatural to Shadrach, Meshach, and Abednego,
Kama Mungu anaweza kufanya yasiyo ya kawaida kwa hawa vijana watatu, anaweza pia kufanya kwako.
He can also do it to you. Hallelujah. He can also do it to you.
Haleluya. Anaweza kufanya pia kwa ajili yako.
So angels protect.
Kwa hiyo malaika wanalinda.
This is part 2.
Hii ni sehemu ya pili.
Their service to men.
Sehemu ya pili ya huduma yao kwa mwanadamu.
The angels protect.
Wanalinda.
Hallelujah.
Haleluya.
From the Psalm 34, verse 7,
Tukisoma katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 34, Biblia inasema
the Bible says, the angel of the Lord encampes around those who fear him.
malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
So if you fear the Lord,
Kama unamcha Mungu,
you have the protection of the angels.
unao ulinzi wa malaika.
Hallelujah. You have the protection of the angels.
Haleluya. Unao ulinzi wa malaika.
We can see the story of Daniel
Unaweza kuona habari ya Danieli akiwa katika ile tundu la simba,
in the den of lions. He was protected from this lion
alilindwa dhidi ya hawa simba.
because God sent the angel
Mungu alituma malaika
to shut the mouth of lions in that den.
ili kufunga vile vinywa vya simba ili wasimle.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me read from the book of Psalm again, chapter 21, chapter 91.
Nitasoma pia katika kitabu hicho cha Zaburi sura ya 91
Verse 11 to 12.
Mstari wa 11 mpaka 12.
For he will command his angel concerning you to guard you in all your ways. They will lift you up in their hands so that you will not strike your foot against a stone.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Hallelujah.
Amen.
So angels are there to protect you.
Kwa malaika wapo kwa ajili ya kukulinda.
We have seen a number of examples.
Tunaweza kuona mifano kadhaa.
So God sent them
Tumeangalia mifano kadhaa na tumeona Mungu aliwatuma hao malaika ili kuwalinda, ili kuwahudumia, kuwasaidia.
to take care of you, to take care of your things. Hallelujah. So we can trust on God
Haleluya. Kwa hiyo unaweza kumwamini Mungu kwamba anatupenda tunapopitia changamoto, tunapokuwa
that He loves us. When we don't have solution, when we don't have answer, God will send angels.
hatuna majibu, Mungu atatuma malaika.
Hallelujah. To provide or to protect.
Haleluya. Kutupa au kutulinda.
Hallelujah.
Haleluya.
Another service of angels to people,
Huduma nyingine ya malaika kwa mwanadamu, malaika wanaokoa.
angels deliver. Hallelujah.
Haleluya.
So to deliver this concept is like the deliverance.
Tunaposema kuokoa ni kama ile kufunguliwa.
We have seen this from the Psalm 34:7.
Tumeona hili katika Zaburi ile ya 34,
That angel of the Lord encompass you if you fear him.
kwamba malaika wa Bwana ataweka kituo kwa wale wamchao,
Also to deliver.
lakini pia kwa mwamini.
Hallelujah.
Haleluya.
We can see from the story of Apostle Peter
Tunaona pia habari za mtume Petro
in different occasions.
katika maeneo mbalimbali.
Angels of the Lord were there to deliver him.
Malaika wa Bwana walikuwepo kwa ajili ya kumuokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
First time he was in jail,
Mara ya kwanza ilikuwa kule gerezani
but the angels were there to deliver him.
na malaika walikuwepo kwa ajili ya kumuokoa.
Second occasion,
Mara ya pili
he was in prison. He was alone in prison.
alikuwa peke yake akiwa kule gerezani pia,
And angels were sent to deliver him.
na malaika wakatumwa kwa ajili ya kumuokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
So the angel was there to deliver him from this dangerous circumstance.
Na malaika walitumwa kwa ajili ya kumuokoa katika nyakati hizi za hatari.
Hallelujah. So the last point,
Haleluya. Na sehemu ya mwisho,
angels guide.
malaika huongoza, wanatuongoza
They guide you in the direct and correct direction.
wanatuongoza katika njia iliyo sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the Acts 10,
Katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10
verse 1 up to 8.
mstari wa kwanza mpaka wa 8, lakini hatutasoma.
I will not read it. We can see the story of Cornelius
Tunaona habari za yule mtu anaitwa Kornelio,
was directed by the angel of the Lord
na alitembelewa na malaika
and directed him to visit
na akaongozwa na malaika
the man of God so he can pray for him.
kumtembelea mtu wa Mungu ili aweze kumwombea.
So you can see the instruction of the whole instruction of the angels, the direction of the angels,
Tunaona maelekezo ya malaika, uongozi wa malaika akiwaongoza watu.
directing people. We can also see the story of Philip.
Pia tunaona habari za Filipo,
He was directed by the angel of the Lord
aliongozwa na malaika wa Mungu kuelekea mahali fulani
to go to a certain direction so he can meet the Ethiopian.
ili akakutana na yule mtu wa kutoka kule Kushi.
Hallelujah.
Haleluya.
You can meet the Ethiopian man so he can direct him to the right direction.
Akakutana na huyu mtu wa Kushi ili amwelekeze sehemu sahihi.
So we see that that man accepted Christ. Yes, he accepted Christ.
Tunaona huyu mtu akaokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So you must remember that the angels never guide God's people contrary to his word.
Malaika huwaongoza watu sawasawa na neno lake.
Hallelujah. If you see something is fish,
Haleluya. Ukiona kitu hakieleweki eleweki hivi,
you don't understand it. You don't understand it.
ukielewi elewi
It's contrary to the word of God.
na kiko kinyume na neno la Mungu, huyo sio malaika wa Mungu.
That is not the angel of God. We'll see it next time.
Tutaangalia wakati mwingine Tutaona juu ya malaika walio waovu,
The evil angel. But today we are focusing on holy angel.
lakini leo tulikuwa tunaangalia juu ya malaika watakatifu.
If anything is contrary to the word of God,
Kama kitu ni kizuri na kinaendana na neno la Mungu,
that is not the angel of the Lord.
hiyo inatoka kweli kwa malaika wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Anything which is contrary to the word of God
Chochote ambacho kiko kinyume na neno la Mungu hakijatoka kwa Mungu.
is not from God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So, sometimes God uses angel to minister to us.
Wakati mwingine Mungu anatuma malaika kwa ajili ya kutuhudumia,
And sometimes we are not aware
na wakati mwingine hatuelewi kwamba huyu ni malaika wa Bwana.
that this is the angel of the Lord. You can see just a boda boda guy.
Unaweza ukakuta unaongozwa na bodaboda, umepotea mahali na hujui maelekezo.
Maybe you get lost somewhere. You don't know the direction. Maybe boda boda come and knock at your door
Na bodaboda anagonga kwenye mlango pale wa gari, anakusaidia.
and help you. I saw that you are lost, maybe you are going somewhere.
Pengine umepotea, ulikuwa unaelekea mahali fulani, kwamba anakuambia maelekezo ni haya, alafu ya bodaboda anayeyuka.
Okay, this is the right direction. Then boda boda disappear. I remember someone somewhere.
Ninamfahamu mtu mahali fulani
He told us about this story.
alituambia kuhusu habari hii.
He was stranded somewhere.
Alikuwa amepotea mahali fulani,
And a certain guy
na akaja tu jamaa fulani
looked like Maasai, wearing the Maasai clothes. Maasai.
akiwa amevaa nguo za Kimasai,
That man was wearing Maasai clothes
akiwa amevaa nguo za Kimasai, na akampa huyo mtu maelekezo kwamba unatakiwa kuelekea njia hii, hapa umepotea.
and give him the direction that you are supposed to go this way. Here you are lost. Then Maasai disappeared.
Na huyo Masai akayeyuka.
Hallelujah.
Haleluya.
So angels can come in a different way.
Na kwa hiyo malaika wanaweza wakaja kwa njia tofauti tofauti.
Don't expect only people are shining
Usitegemee tu mtu fulani anang'aa akiwa na nguo nyeupe, pengine na mabawa, anaweza akawa katika hali yoyote.
with white clothes, maybe with wings. It can be anything. Yeah. Angels are spirit beings.
Malaika ni viumbe wa roho, ni roho, ni viumbe wa roho, hawana miili ya damu na nyama,
They are spirit beings. They don't have physical bodies. But sometimes they can appear as a man
lakini wakati mwingine wanaweza wakauvaa mwili wa mwanadamu na kukupa ushauri.
and give you advice. Or they can appear before your enemies.
Pia wanaweza wakatokea mbele za adui zako, huwaoni,
You don't see them, but your enemies saw them.
lakini maadui zako wakawaona.
Hallelujah.
Haleluya.
I've this story also from Arusha.
Na hii habari pia kutoka kule Arusha.
It was around the 1993, 1992.
Ni kati ya miaka ya 93 au 82, mwaka 1982.
Yeah, 92, 93
93 au 90, mwaka 1993 au 94 kule Arusha.
in Arusha. A certain group of people,
Kundi fulani la watu
they planned to attack a man of God.
walipanga kumvamia mtumishi wa Mungu.
They are planned to attack a man of God.
Walikuwa wanapanga kumvamia mtumishi wa Mungu.
When they are trying to do it,
Na wakiwa katika hilo zoezi,
they find that in that house of that pastor,
na wakawa wakiona ile nyumba ya yule mchungaji
that there are some groups of people outside.
kama kuna makundi ya watu wako nje ya ile nyumba.
Yeah, so they stopped doing it
Kwa hiyo wakashindwa kufanikisha hicho walichopanga, kwa sababu hawawezi kumvamia yule mtu wa Mungu.
because they cannot attack that man of God. Man of God is inside the house.
Yeye yuko ndani ya nyumba
And those people, they are coming
na yale makundi ya watu yanawafuata.
to attack the man of God.
Wale waliotaka kumvamia mtumishi wa Mungu wanaenda,
Yeah, but the house is surrounded by different group of people.
lakini nyumba imezungukwa na vikundi fulani vya watu wanazungumza tu.
They are just talking. Maybe they are a group of 5 people, they are just talking.
Kuna makundi ya watu watano tu hapo wamekaa wanaongea, na wengine tena wako pale wanaongea.
This group of people, they are just talking. So they didn't manage to do it, to do the attack the man of God.
Kwa hiyo wakashindwa kufanya ule uvamizi,
Because you cannot attack that house.
kwa sababu huwezi kuvamia hiyo nyumba,
Because there are a lot of people around in that house.
kwa sababu kuna watu wengi wameizunguka hiyo nyumba.
But after few weeks,
Lakini baada ya wiki chache
man of God said, no, there was nobody in my house.
yule mtumishi wa Mungu akasema hakukuwa na mtu nyumbani mwangu, nilikuwa peke yangu.
I was alone. But those who planned to attack man of God,
Lakini wale waliopanga kumvamia yule mtumishi wa Mungu wakasema, sisi tulikuja nyumbani mwako, kulikuwa kuna watu wengi wamezunguka nyumba yako,
one of them said that we came to your house. There were a lot of people around your house. So we didn't manage to do our plan.
kwa hiyo tulishindwa kukuvamia.
So we can see how angel of the Lord can come to rescue you.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo malaika wanaweza kuja kukuokoa.
Sometimes don't see them, but your enemy can see them.
Wakati mwingine hatuwaoni, lakini Adui zako wanaweza kuwa wanaona.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. So this messenger of God,
Kwa hiyo hawa wajumbe wa Mungu
they cannot be our primary focus.
wasiwe lengo letu kuu.
Hallelujah. We are supposed to focus on God.
Haleluya. Sisi tunapaswa kumwangalia Mungu.
Hallelujah. We must focus on God.
Haleluya. Ni sisi tunapaswa kumwangalia Mungu.
We are just learning this,
Tunajifunza tu haya
that some people
hii kwa sababu baadhi ya watu mahali fulani
somewhere, they are telling people to worship angels
wanawaambia watu waabudu malaika au kuweka mkazo kwa malaika, lakini sisi kama Wakristo tunawaambia hili ili muwe na maarifa,
or to focus much on angels. But we as Christians, we are just learning this to get knowledge. We are just learning this to get knowledge, to understand the position of angels.
ili kupata maarifa, ili muelewe nafasi za malaika.
They are ministering before God.
Wanamtumikia Mungu, ni watumishi wa Mungu, na sisi pia ni watumishi wa Mungu.
They are the servant of God. We are also the servant of God. They are worshiping God.
Wanamwabudu Mungu
We are also can worship God.
na sisi pia tunaweza kumwabudu Mungu.
Hallelujah. So this lesson is to direct our focus to Jesus,
Haleluya. Kwa hiyo hili somo ni kuweka mkazo wetu kwa Bwana Yesu
not to direct our focus on angels.
na sio kwa malaika.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Next time, we'll say more about these angels.
Wakati mwingine tutajifunza juu ya aina nyingine ya malaika, lakini kwa leo tuishie hapa.
But today, let us end here. Hallelujah.
Haleluya.
Hope that you are blessed.
Naamini umebarikiwa.
Let me take this time.
Napenda kuchukua wakati huu,
Let me take this time.
nichukue wakati huu
You know, God is here.
kwa ajili ya wale ambao wako hapa.
God is here.
Mungu yuko hapa.
The angel of the Lord are here.
Bwana yuko hapa.
Holy Spirit is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Maybe you are going some challenges.
Pengine unapitia changamoto
You are going some situation,
au changamoto au hali fulani ambayo ni ngumu sana.
a very difficult one. You can come before the Lord.
Unaweza kuja mbele za Bwana, tutaomba pamoja,
You can pray together. We have seen how God
tutaona namna ambavyo Mungu